Kwamba amwanzishe mshambuliaji yupi, kwa sababu ni swali ambayo watu wengi wamekuwa wananiuliza mtaani kwa kiasi kubwa kwamba tuambie kwamba kati ya mtu Steven Desse Mukwala lakini pia Christian Leon Ateba ni mchezaji yupi ambaye aweze kuanza. Unaona kwamba rotation imekuwepo, lakini tunaamini kwamba coach is like dynamic, kwamba mwalimu waga anabadilika kulingana maybe na kile kitu ambacho anakiona kati ya Steven Desse Mukwala lakini pia Christian Leon Ateba. Lakini pia ni sababu zipi ambazo unaamini kwamba Ateba au Steven Desse Mukwala akianza basi anaweza akaisaidia klabu ya Simba kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Cha kwanza Simba Sports hadi sasa wana washambuliaji wawili ambao ndo wanaanza wanapata nafasi kwenye mechi zote ambazo hizi wanacheza.
Yeah. Ukiachana na Mashaka ambaye anakuja kama
Kwa na Mashaka ambaye anakuja kama watatu mshambuliaji.
the last, yes.
Pia kocha Fadlu amemwamini Leonel Ateba. Tunaona Ateba anapata nafasi tofauti na Steven Desse Mukwala, lakini ukija kuangalia kwa namba tunasema kwamba Steven Desse Mukwala ni best forward kwa Simba Sports kwa sababu Steven Desse Mukwala tukiangalia namba na dakika ambazo alizocheza ni dakika chache, lakini ukija namba zinambeba, na yeye ni mshambuliaji ambaye anapenda sana kuoverlap na kuwa anatokea sana pembeni, sio mshambuliaji ambaye ana stick kwenye eneo lake, lakini ndo mshambuliaji ambaye analeta matokeo kwenye nafasi tatu, basi mbili anaweza akaeka kambani.
Yeah. Yeah.
Ukija kumwangalia Ateba, Ateba ni mshambuliaji ambaye alivyokuja Simba Sports tulimtoa Fred ili replacement yake alikuwa Leonel Ateba.
Yeah. Vunja bei Fred yule, yeah.
Yeah. Tulikuwa tunategemea matarajio makubwa kwake, lakini tuseme hadi hapa alipofikia tumeona alichoprove kwetu, lakini bado kile tulichokitegemea kutoka kwake hadi sasa hatujakiona.
Yeah.
Lakini tukija kuangalia so far kwenye ligi ana goli sasa 12 kama sikosei.
Yeah, 12.
Kwa hiyo tukija kwa Steven Desse Mukwala ana goli 11, lakini yeye ndo alicheza dakika chache.
Yeah.
Lakini ukija kwa kocha Fadlu Davids, yeye ni mshambuliaji ambaye anapenda kumtumia sana ni Christian Mbida Ateba, ambaye anaamini Ateba akiwa kule mbele ana uwezo wa kuwa kumiliki mali na kuprocess na kusubiri wachezaji wenzie wasogee na kutengeneza nafasi ili waweze kuzaa magoli.
Leon Ateba, yeah. Yeah.
Lakini ukija kuangalia kwa kocha Fadlu bado imani yake ipo kwa Christian Mbida Ateba. Tumeona mechi ya away RS Berkane, Ateba amecheza dakika 90 na amefanya baadhi ya mashambulizi. Shambulizi la mwisho lilikuwa alipata pasi akatengeneza shambulizi la kwa bahati mbaya likamgusa beki Yusuf Dayo wakapata kona.
Yeah.
Lakini ni tukija kwa Steven Desse Mukwala ni mshambuliaji ambaye ukimweka kwenye nafasi ukamtengea vizuri, ni mshambuliaji ambaye anajua kuzitumia nafasi zaidi ya Christian Ateba, japo na yeye ana makosa yake madogo madogo, lakini kwangu mimi naona kwenye mechi ya kesho kule Zanzibar naamini Steven Desse Mukwala aanze, kwa sababu hii bato sio kwa makocha tu, bali hata ukija kuangalia kwa video analysis wale wa Simba na wa RS Berkane, yule wa Simba msimu uliopita 23 24 alikuwa Raja Casablanca, ambapo Raja walichukua kombe non beaten, ambao video analysis alikuwa ni yeye, na yeye ndo alikuwa anacheza pia, walikuwa wapinzani wao kwenye ligi RS Berkane.
Yeah. Laja, yes. Yeah. Yeah, sahi.
Hiyo ilikuwa bato kubwa ambapo tumeona hata mechi ya hii hapa iliyopita tarehe 17 tumeona kabisa Mpanzu alipotezwa, tusikatae kwa sababu video analysis alifanya kazi yake. Tulikuwa tunaona Mpanzu akipata mali utakuta mabeki watatu hadi wanne wanakuwa wanamfuata ili Mpanzu, na hatukuona performance yake tulizoea kwenye NBC Premier League.
Yeah.
Na pia tukaona pale kati kwamba walitusoma kwamba sisi tuna pasa mzuri ambaye ni Fabrice Luamba Ngoma, lakini naye alidhibitiwa.
Yeah. Yes.
Tukadhibitiwa kuanzia mwanzoni, maana Simba inatengeneza mashambulizi kuanzia kwa golikipa Kamara na kutengeneza figa ambayo Abdulrazak Hamza atatanua, Kamara atakuwa kati. Kwa hiyo tunaenda kuona atatufanyia surprise kwenye eneo la ushambuliaji. Aidha akaanza na Mukwala au akapiga back 3 tukamuona hata Budo pia akianza. Tunaamini hilo maana SGR mechi ya mwisho tuliona kwamba Budo alivyonyanyuliwa kwenda kufanywa substitution ya Elie Mpanzu, mashabiki walisimama na kuanza kumshangilia Budo kwa sababu alionyesha performance nzuri mechi 6 nyuma kwenye NBC Premier League.
SGR Joshua Mtare. Ile pale. Yeah.
Na pia tulivyoona alivyoingia alikuwa anajitoa, anajituma, anacheza mpira mzuri, lakini tuseme tu bahati haikuwa kwa Simba na basi Berkane wakapata magoli. Hata wao mechi ilivyoisha tuliona Kwamba hawana furaha, hawakuamini kwamba wao watashinda goli mbili, waliamini watashinda goli zaidi ya mbili. Na ndio maana wanasema kwamba Mamadou Kamara amesema hapo, anajua kwamba wangekuja Benjamin Mkapa, ile ni tanuri la moto kwa Simba. Simba wameweka slogan yao kwa Mkapa hatoki mtu. Na kweli kwa miaka hivi karibuni tumeona kwamba Simba, timu ambazo zimetoka nje, Waarabu wote wanamtambua Simba Sports. Kwa watu wakifika kwa Mkapa wanajua kinachoenda nini kutokea. Mechi ya mwisho Al Masry amekuja hapa amepindua meza, ilitoka full time 2-2, tukaenda kwenye mkwaju wa penalty, Kamara akawa shujaa.
Yeah. Yeah, gosh, yeah.
Na penalty ya mwisho Kapombe akapasa, Simba akaenda hatua ya nusu finali.